Sio kapu la kutuletea degree fake hapa kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana. Na bahati mbaya mwenye uwezo wa kupeleka mtoto nje ni Mkenda, watu wakubwa. Kwa hiyo ukienda alafu akarudisha akaambiwa fanya online, sasa ndio Mkenda ataweka pressure. Sasa hii medical counseling, Professor Ngassapa, hawa watu namna gani bwana? Mtoto wako kapata degree kutoka nchi ile, unaikataje? Hatutakubali pressure ya namna hiyo, tutasimamia ubora. Na sasa, na kwa hiyo TCU shikilia hapo hapo, wala usiogope, lakini toeni majibu kwa wakati, kwa sababu nimemsikia hapa ombi na makamu mkuu wa chuo umesema hivi, hatutaki upendeleo, tunataka mfanye kwa vigezo, lakini tunaomba uongeze kasi, si ndio hivyo eh? Hilo niko na wewe makamu mkuu wa chuo, kwamba majibu yaje kwa kasi, vigezo vinafahamika, tathmini ikifanyika, vikiangaliwa vile vigezo, kila mtu ataviona, atajua hivi vigezo nimevipata, sijavipata. Na vigezo kwenye medical school ongezeni. Na nasema kwa sababu nimewahi kuongea na profesa mmoja akaniambia, bwana, wakati mimi nasoma tulikuwa wanafunzi wachache, profesa anatusimamia wakati tunafanya kazi. Sasa hizi darasa ambalo zamani walimu watano, wanafunzi wangapi? 100, Wanafunzi 50. Leo wanafunzi 300, walimu wale wale. Tunadanganya nani? Tunamdanganya nani? Na mwili wa binadamu sio kufanya majaribio. Kwa huko TCU simamia, vigezo vitatoka kwenye Medical Council of Tanzania. Pressure itakuja, tuta withstand that pressure kwa sababu tunataka ubora. Kwa hiyo tatizo la kutokusimamia ubora ni kuwa na vyuo vikuu hasa private ambavyo mimi naweza kapeleka mwanangu akasoma na vile vyuo vikatoa degree kirahisi bila vigezo, na sio Iringa, kwa sababu Iringa nimetembelea mwenyewe, sio Iringa University, mkatoa haraka. Halafu sasa sisi wenye mamlaka, waziri, mbunge, tukaanza kuweka pressure, mbona mwanangu hapati kazi, mbona mnampa mtu mwenye 3.1? Ili tuondoe hilo, TCU simamia ubora, na sisemi university private kwa sababu kuna watu very good excellent wametoka private university, tunao, wapo wengi, hata hapa tumetaja hapa kabisa, wazuri na wengi. Na nirudie tena, hata kazi mnazozifanya hapa nyingine zimepita hata zile za vyuo vikuu vya umma. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hapa naomba niseme, mtu asije akanielewa kwamba nazungumzia University of Iringa, nazungumzia elimu kwa ujumla. We want to build a meritocratic society and there is no way nchi yetu inaweza kaendelea kwa kupeana nafasi kwa undugu, kwa upendeleo. Tunaweza tukaendelea tukipeana nafasi tu kwa uwezo na vipaji na juhudi. Na vipaji vinakupa uwezo na juhudi. Sio kwa sababu babako ana hela nyingi sana basi wewe upate. Ila wako, na tumeona matokeo ya form 6 hapa. Mtu ametoka huko madongo kuinama, kafanya vizuri kweli kweli. Sasa huyu ana kipaji, ana juhudi. Nchi yetu itaendelea kwa kuhakikisha fursa zinazopatikana za kuhudumia watu tunazigawa meritocratically, yani tutumie meritocracy. Na filter ya kwanza meritocracy ni kwenye elimu. Ukienda kazini watakupima kweli ulipata GPA nzuri, lakini kazi hiyo unaifanya? Unaweza kuwa na akili lakini mvivu, una akili nyingi lakini mlevi, una uwezo mkubwa lakini mzembe. Kwa hiyo TCU simameni katika kusimamia ubora, wala msiwe na wasiwasi. Lakini hakikisheni mnaenda kwa kasi. Mnaenda kwa kasi. Sitokubali na mimi nikikupigia simu na wewe unafahamu. Nakuuliza, sababu umewajibu? Waite waeleze hayo. Waeleze, waonyeshe vigezo vipo hivi hapa. Vigezo hivi si mnaviona hiki hujatimiza, na mtu ajue kabisa vigezo vilitungwa kabla ya hajaomba application. Baada ya hapo, sisi hatuna role. Akija akisema hawajibu miaka mitatu, sasa hapo ndio tutagombana na TCU. Hatujajibiwa tutagombana. Na utaratibu unasema ukiomba ukataliwa unakata rufaa kwa waziri, lakini waziri hawezi kufanya kazi nje ya vigezo. Tutakachofanya ni kutafuta wataalamu wengine na kusema angalieni hivyo vigezo ni kweli. Wakishasema ni kweli, unaambiwa haya, twendeni. Tunataka elimu yetu isiwe ni bora elimu bali elimu bora. Haya, nimeongea kuliko nilivyodhani, lakini unajua nimefurahi sana.
Nimefurahi sana, nimejifunza mengi, na haya yote niliyosema nimesema katika ujumla wake wa elimu, na niliyapanga kuyasema kabla ya kuja hapa, lakini kuna mengi ya kujifunza kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na TCU. Nimesikia wito, hebu njooni muangalie mfumo wa Finland wa degree, kwa mfano ujasiriamali tunaiangaliaje, kwa sababu nayo ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa ndio mahali pa kwanza sisi kujifunza kutawanya fursa hii, tutakuwa tumejifunza Chuo Kikuu cha Iringa.